Tukiwa tupo ukingoni mwa Vodacom Premier League, Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo basi ndo tupo ukingoni kabisa, timu zikiwa mechi zikiwa zimebaki mbili mbili, basi ndipo ambapo tutaenda kumaliza Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini mara baada ya kumaliza msimu huu 2019 2020, pazia la usajili dirisha kubwa litaenda kufunguliwa na linafunguliwa rasmi ifikapo Agosti 1 mpaka Agosti 31 itakuwa tamati. Hivyo basi vilabu vinatakiwa kuweza kufanya mabadiliko kwa ambao wataachwa, ambao wataongezewa mikataba ili kuendelea kubaki, ambao wataendeleza mikataba yao ambao bado wanayo, lakini pia ambao watasajiliwa. Basi kikubwa tunachokiangalia ni ambao wanaachwa na ambao watasajiliwa, zikiwa bado ni tetesi, lakini habari kamili tutaweza kuzipata pale tu ambapo wenyewe wataweza kusajili, kwa kuwa sasa hivi bado dirisha halijafunguliwa. Lakini tuna tetesi kwa wanaoachwa kutokea Simba Sport Club ambao wenyewe wana michezo miwili mkononi ambao wanaenda kumalizia kanda ya kaskazini pale Mkwakwani Tanga, wataenda kumaliza na Wagosi Wakae, naizungumzia Coastal Union, lakini pia wataenda kumalizia mechi yao ya mwisho na Mafande, ikiwa ni miaka mingi sana hawajaweza kufika kule mkoani Kilimanjaro, basi watafika kuweza kukipiga dhidi ya Polisi Tanzania na ndio utakuwa ni mchezo wao wa mwisho ambao basi tunakumbuka mchezo wa kwanza waliocheza pale jijini Dar es Salaam, kidogo Simba waliweza kuchezeshwa kidogo, walitolewa jasho panapo toka jasho. Lakini bana, mimi nipo hapa na habari inayohusiana na wachezaji wanaoachwa ndani ya Simba Sport Club, inasemekana ni watano. Hii imekaa vipi? Na basi nikwambie tu endelea kujoin na mimi Rehema Hamisi kutoka ndani ya Dream Online TV, nitaenda kukuletea habari kamili kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hususan kwa wachezaji ambao wanaenda kuachwa pale katika klabu ya Simba Sport Club, ambapo macho na ya wengi kwa Watanzania na wapenda soka basi yapo pale katika klabu ya Simba pamoja na Yanga kuhusiana na usajili. Bana, ofisa mtendaji mkuu wa Simba Sport Club Bwana Senzo Mazingisa amethibitisha kwamba kuna uwezekano wa kuachana na mastaa wasiozidi watano hivi karibuni. Senzo amesisitiza kwamba hawataki kufanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi hicho, kwani wanataka kuwa na timu imara na ilivyozoeana, timu ambayo imeweza kuzoeana kama ilivyo sasa. Lakini akaongeza pia kwamba mtihani mkubwa uliopo mbele yao kwa sasa ni kubeba kombe la FA dhidi ya Namungo Agosti 2 mkoani Rukwa. Senzo anasema kwamba idadi ya wachezaji ambao Simba inaweza kutangaza kuacha msimu huu haitakuwa chini ya watatu zaidi au zaidi ya watano. Unajua miaka ya nyuma, moja ya sababu ambayo Simba ilikuwa ikichangia kushindwa kufanya vizuri, walikuwa wanaacha idadi kubwa ya wachezaji mpaka wale ambao ni muhimu, na kila msimu waliokuwa wanaanza kujipanga upya kwa kutengeneza timu, wakati huo wapinzani wao wanazidi kuimarika. Unaweza kukuta mchezaji ambaye anafanya vizuri Simba anaondoka na hata wakati mwingine kwenda kwa wapinzani kuimarisha. Kwa maana hiyo wakati huu hilo wala halitotokea, kwani tumepanga na tumekubaliana kuimarika na kuwa bora zaidi ya kila msimu unaopita, anasema huku akigoma kutaja majina ya mastaa hao. Uchunguzi wa Dream Online TV ndani ya Simba umebaini kwamba Rashidi Juma atapelekwa kwa mkopo Namungo FC, huku Yusuf Mlipili, Sharaf Shibobo na Tyrone Santos ndio watakaopigwa chini. Mlipili na Shibobo ndio wachezaji ambao mpaka sasa hawajaongezewa mikataba Simba, huku wenzao wakiwa wameshasaini kitambo. Lakini Santos ambaye ni Brazili amekuwa ni mshangiliaji wa kudumu jukwani. Kuhusu kambi ya nje ya nchi Simba, Senzo aliweza kusema kama tutapata nchi ambayo haitakuwa na shida ya korona na mazingira ya maandalizi ya msimu yatakuwa yanaridhisha, tutakwenda huko, iwe Afrika au Ulaya. Lakini kama itashindikana kabisa hilo, basi tutakuwa hatuna jinsi, tutafuata mkoa wenye mazingira sahihi hapa nyumbani na ndio tutakwenda huko. Tumeanza mipango hii mapema ili kufanya vizuri, alisema na kuongeza kwamba kwenye usajili mpya ujao hawatazidi wachezaji 6 wapya. Katika hao watatu watatoka nje na wengine wa ndani. Lakini Lakini pia tulikuja na tunajua kwamba Bernard Morrison ni miongoni mwa wachezaji wa kigeni ambao wameshamalizana na Simba licha ya kwamba wanafanya siri kutokana na utata wake wa kimkataba na Yanga. Kuhusu usajili wa ligi ya mabingwa Afrika alisema usajili wetu msimu huu utalenga nguvu na ushindani wa kutosha dhidi ya timu za maana ambazo tunakwenda kukutana nazo katika mashindano haya makubwa. Hicho ndio kitu ambacho basi ameweza kukisema mtendaji mkuu wa Simba Sport Club Bwana Senzo Mazingisa, ambapo basi ni kwamba hivyo yoyote chochote kitu kinaweza kutokea, panga litapitishwa, lakini ametugomea kutuambia kwamba ni kina nani. Amesema watapiga wachezaji chini wasiopungua watatu, lakini pia wasiozidi watano. Lakini ukichunguza zaidi ama uchunguzi ambao tumefanya, kuna mchezaji kama Sharaf Shiboub mkataba wake umeisha, lakini hajaweza kuongezewa. Lakini pia Santos naye kuna uwezekano mkubwa yeye kuweza kupigwa chini. Alikadhalika Yusuf Mlipili basi pia tumeweza kuzinyapia za chini chini, lakini Rashidi Juma Kinda huyu yeye atatolewa kwa mkopo katika timu ya Namungo. Hicho ndicho kitu ambacho kimeweza kutokea, lakini unaambiwa kwamba Yanga kupata zali michuano ya kimataifa. Hii imekaa vipi? Kuna uwezekano wa Yanga na Azam kushiriki ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho umeongezeka kupitia nchi za Libya, Ethiopia, Jamhuri ya Afrika ya Kati na Sudan Kusini ambazo hazitashiriki msimu ujao. Uwezekano huo unatokana na nafasi ya Tanzania katika viwango vya shirikisho la mpira wa miguu la Afrika CAF kulinganisha na nchi nyingine. Kwa mujibu wa viongozi kwa mujibu wa viwango vya CAF, Libya ambayo haijafanya mashindano ya ligi tokea mwaka jana kutokana na swala la usalama ipo nafasi ya 12 ikiwa na pointi 16.5 na kufuatiwa na Tanzania katika nafasi ya 13 kwa kuwa na pointi 14. Kwa utaratibu wa kawaida timu ambayo haina mashindano ya ligi inapoteza nafasi ya kushiriki katika mashindano ya CAF na hivyo kutoa nafasi kubwa kwa Tanzania kuongezewa nafasi kutokana na nafasi yake katika orodha ya viwango. Mbali na uwezekano wa kufaidika na nafasi ya Libya, pia kujitoa kwa Ethiopia, Sudani Kusini na Jamhuri ya Afrika ya Kati pia inatoa nafasi kubwa kwa Tanzania kuongezewa nafasi katika mashindano hayo. Tayari CAF imetangaza majina ya timu ambazo zitashiriki katika ligi ya mabingwa kwa upande wa nchi zenye nafasi 4 na Libya haipo katika orodha hiyo. Rais wa shirikisho la kandanda Tanzania Wallace Karia alikataa kuzungumzia swala hilo, huku katibu mkuu wake Kidao Wilfred alisema ameona kwenye mitandao taarifa hizo na wanasubiri taarifa kama ni kuna ukweli. Sisi tumeona kama wewe, tunasubiri taarifa kama kuna ukweli wa swala hilo, alisema Kidao. Ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Azam Abdulhakim Amini alisema kuwa na wao wamesikia taarifa hizo na wanafanya juhudi kumaliza nafasi ya pili. Kwa hivyo basi wacha tusubiri na tuone undani zaidi wa taarifa hiyo kama ni ya kweli au sio ya kweli, basi tutakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Mimi nikwambie tu unachotakiwa ni kuweza kukaa karibu na sisi. Lakini pia kwingineko unaambiwa kwamba Azam Mbeya City kila mmoja anataka pointi. Azam FC imeanza kesho Jumatano itaanza kujifua rasmi kwenye uwanja wa Azam Complex tayari kuivaa Mbeya City kesho kutwa Alhamisi, mchezo unaotazamwa kuwa mgumu kutokana na nafasi ya timu hizo. Azam FC inasaka nafasi ya pili ingawa itategemeana na Yanga kama itapoteza dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini Mbeya City inapambana kutokushuka daraja kutokana na kuwa nafasi ya 13 na pointi 42 kwenye msimamo. Afisa habari wa Azam Zaka Zakazi amesema ni mchezo muhimu kwao na unatarajiwa kuwa mgumu kutokana na kucheza na timu inayopambana kujikwamua nafasi ya chini. Baada ya jana kuwasili kutoka Iringa, basi leo siku ya Jumanne tunafanya mazoezi mepesi na Kujiweka sawa miili kujiandaa na mchezo huo ambao ni muhimu kwetu. Yanga ikipoteza sisi tukashinda, basi tunaweza kutwaa nafasi ya pili. Ameongeza kuwa ukiachana na hilo pia tukipoteza tunakuwa tunaipa nafasi Namungo FC kupanda nafasi ya pili na sisi kushuka ya tatu, ndiyo maana tunauchukulia mchezo huo kuwa kwa uzito, amesema Zaka za Kazi. Amesema licha ya mipango yao ya kushinda mchezo huo wanaiheshimu Mbeya City wakijua itakuwa inapambana kuhakikisha inajiondoa nafasi iliyopo. Wachezaji wapo vizuri na wana morali kuhakikisha wanapata pointi tatu dhidi ya Mbeya City, ingawa tulikuwa tumepoteza mechi hapo nyuma. Hayo tumeyasahau, tunaangalia yajayo. Lengo letu pia ni kumaliza ligi kwa kushinda mechi hizi mbili za mwisho. Tunakumbuka msimu ambao tulitwaa ubingwa tulicheza na Mbeya City, kwao ikawa ni mechi ya mwisho, na hii hapo ni kama mechi ya mwisho, tunafahamu uwezo wao, amesema. Wakati Azam wakitamba kuhakikisha wanapata pointi tatu za Azam, Mbeya City nao kupitia kocha wao Amri Said Stam amesema ili kunusurika kushuka daraja ama kucheza mechi za mchujo ni lazima washinde mechi hiyo. Kwa hiyo pana ugumu kweli kweli. Hizo zote umezisikia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV na mimi Sport Lady wako Rehema Hamisi kutokea ndani ya Dream Online TV. Cha muhimu na cha msingi ni kusitu kwamba kwa habari zote ambazo umeweza kuzisikia basi acha maoni yako hususan kwenye habari ya Simba hiyo imekaa vipi, lakini pia unaipa karata timu gani kati ya Mbeya City pamoja na Azam? Uniambie hapo chini kwenye comment section, lakini pia vipi kuhusu wana Jangwani na Azam kuweza kushiriki michuano kimataifa kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa Libya, Afrika ya Kati, Sudani Kusini na timu na nchi zingine basi kuweza kuto kushiriki ligi, kuto kushiriki michuano ya kimataifa. Unalipi la kuweza kuniambia? Dropisha comment yako hapo chini na uniambie unalipi. Mimi ni mwanamichezo wako Sport Lady, nikuambie tu pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Sina la zaidi, nikutakie tu wakati ulio mwema kwako, lakini pia kwa heri kwa.